Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba
Angalia, na Mungu atamuonyesha huyu mkaka.
E bwana, baada ya sakata zima la GIGY Money kufuatwa nyumbani kwake na kutaka kupelekwa polisi na kugoma na mwisho wa siku video zikasambaa zikionyesha kuna utata hivi akivutana yeye baba wa mtoto wake Mo Jay pamoja na mke wa Mo Jay. Sakata zima lilianzia ICU huko ambako mke wa Mo Jay aliojiwa kuhusiana na GIGY Money na alizungumza ya kuwa GIGY Money aachane na mume wake, asimuongelee vibaya kwani anamharibia madili na huyo ni mtangazaji mumewe. Sasa ukiachana hivyo GIGY Money akaja kujibu kwenye mitandao ya kijamii huko, story ikawa ni kubwa sana na wao pia kuonyesha wamekasirishwa na kitendo cha GIGY Money kuongelea kwenye mitandao hivyo ambavyo alikuwa anazungumza. Story zote tumekuwekea Msasa kabla hujatazama. Sasa sakata lilipofikia ni kwamba walimfuata nyumbani na GIGY Money kugoma. Kama utakuwa umeangalia video ambayo imepita hapo tumekuwekea kwenye Msasa ikionyesha tukio zima jinsi walivyomfuata nyumbani. Na video hii inamuonyesha GIGY Money sasa ameridhia na moja kwa moja anaenda kituo cha polisi. So unaweza kumsikia hapa mwenyewe akizungumza alivyokubali kwenda. Huyu hapa anazungumza.
guys, mi sina baba sina mama and this is my Instagram, na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
pia mtandaoni. Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba.
Angalia, na Mungu atamuonyesha huyu mkaka.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa hiyo unapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.